Inakuwa vipi na kuaje wanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mastaa mbalimbali. Diamond bwana ameweza kuachia wimbo ambao unaitwa Yatapita. Ngoma fulani hivi amazing sana. Anasema yatapita, yana mwisho, ipo siku utayasahau. Sema kaza moyo nivumilie, amini tutayasahau. Wanaokudharau ipo siku atakuheshimu. Anasema kila kitu nitakununulia, mawigi na simu, kila kitu nitakuzawadia, pochi zenye thamani, nawe uende waringishia, utambe kwa uskani na vioo ukiwafungia. Moja kati ya song fulani hivi amazing kali sana, nitakuletea uchambuzi wake kama utojali. Mastani wengi mno ambao wamekuja na kudondosha komenti zao hapa kwa Diamond Platnumz baada ya kuwa ameposti hicho kionjo, alafu nakuja sema kwamba wimbo huu ukawatie moyo na kuwafariji wote ambao wanapitia changamoto mbalimbali za kimaisha. Insha Allah mwaka huu Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanikisha ndoto zetu tuzipiganiazo. Okay. Hashtag yatapita on all platforms now. Romy Jons akaja akasema usijali mdogo wangu kipenzi, wasiofanikiwa katika dunia hii huenda wakafanikiwa ahera insha Allah. Kikubwa kumuomba Allah na kumshukuru. Mama Dangote akaja akamwambia Romy Jons, hawakijui cheo chako pale, ngoma zote zinapigwa pale bila wewe, ngoma zote zinazopigwa pale bila wewe kuzipanga hawasikii kitu wala kupigwa. So maana yake hapa naona watu labda alikuwa anamuuliza kwamba hivyo wewe ni nani WCB? So Mama Dangote akaja akawajibu kwamba hawajui cheo chako pale Wasafi, ngoma zote ambazo zinapigwa kwenye Wasafi Media, radio pamoja na TV, bila wewe kuzipanga hawasikii kitu. Yakaja akasema usijali wewe DJ uliyefukuzwa. Yakaja akasema umeiba nyimbo ya watu kwa sasa kwamba amini ya Rabi. Yakaja akasema kwamba da we kaka unaandikaga fact sana Romy Jons. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema huenda Romy Jons akaja akamjibu huyo aliyesema kwamba sawa wewe DJ uliyefukuzwa. Romy Jons akaja akasema kwamba huenda nikapata kazi sehemu nyingine. Mama Dangote ndo akaja akasema kwamba hawakijui cheo chako pale Wasafi, ngoma zote zinazopigwa pale bila wewe kuzipanga hawasikii kitu wala kupigwa. Mwingine Miradi hayo akaja akaweka emoji ya tuzo au ili ni kombe. Lakini pia Babu Tale akaja akasema nyimbo yangu pendwa na itoke basi. Lakini pia Shamsa Ford akaja akaweka emoji ya kushukuru. MWIJAKU akaja akasema toka umeanza kuimba Diamond Platnumz leo ndo umeigusa jamii na umeimba kwa hisia. Pole sana, najua anayopitia Esma na yule dada yako mkubwa, leo umewatia moyo. Yaani MWIJAKU bwana, MWIJAKU anasema kuna kitu ambacho Esma pamoja na Queen Darleen kuna kitu ambacho wanakipitia. So anasema leo anawatia moyo. Mwingine akaja akasema kwamba huyu ni msanii bora sana huku kwetu Kongo, tunampenda mno. Kwa sasa kwamba MWIJAKU, kwa taarifa yako, Mondi akianza kuimba hivi ujue kabisa tutawasahau kina Marioo. Diva the Boss akaja akaweka emoji ya moto. H Baba akaja akasema wimbo wangu pendwa huu yana mwisho atapita. Sofia huyu ni video vixen wa Meloa akaja akaweka emoji ya moto. Lakini pia huyu hapa akaja akasema kwamba naona umeanza kufuata nyendo za Konde Boy. Akasema kwamba ubunifu umepungua sana brother. Do. Akaja akasema binadamu sijui nini shida yetu bwana. Watu wamekaa kwa kuvunja moyo wenzao tu. Kwa sababu kwamba do you even understand the music ama you just wanted to type anything? Ya, mwingine pia akaja akasema da basi tu sina cha kusema. Sasa kwamba inshallah. Mwingine akaja akasema ngoma kali sana hii. Kwa sababu kwamba Road to Valentine.
Kwa sababu kwamba umeona Harmonize anakupita, umeacha uache kwamba umeacha uache kuimba marusu, acha tuone, ila mitaa wanajua Konde Boy namba 1. Sijui ana maana gani huyu. Akaja akasema kwamba inspiration song. Mwingine akaja akasema kawimbo ka Valentine kameshapatikana, bado mpenzi sasa. Kwa sababu kwamba kwa mara ya kwanza umetu inspire vijana, umetutia moyo sana ise. Mwingine akaja akasema ukisikiliza kaka song na huna hela utahisi ndoa rahisi sana. We jichanganye, utaimba nalia na mengi. Mwingine akaja akasema Diamond Platnumz umeua sana baba, yatapita ndo mambo tulokuwa tunayasubiri kwa hamu sana mwamba, yatapita. Habari ya mjini mwaka huu 2023. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu ndiye Mondi ninayemfahamu mimi, huko kwingine anaua brandi mzee. Mwingine pia akasema kwamba hapa umeimba Bongo Flava iliyokamilika, wewe siku zote sijui ulikuwaga wapi aisee. Kwa sababu kwamba na muziki mzuri, kwa sababu kwamba nimelia kusikia wimbo Diamond Platnumz. Na sisi wana Yanga tunaomba uvae jezi ya Yanga tupate picha zako kama mwana Yanga mwenzetu, na sisi tutambe nazo mbele ya makolo pia. Kwa IG yangu kuna kitu nimekiposti kuhusu wewe Diamond Platnumz. Yakaja akasema huyu sio Utopolo, ni Simba na jina lake ni Simba. Uliona wapi mtu anaitwa Simba akaitwa Utopolo tena? Aliwafariji tu akili zenu kama za Manara. Kwa sababu kwamba King karudi, mama we watoto kaini mbali. This song is classic. Hapa hata ukiendelea na magidigidi hatukudai. Ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.